Ripoti ya Waki itatumika katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua arap Sang. Ndio uamuzi wa majaji wanaosikiliza kesi dhidi yao kufuatia ombi la kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda mwaka jana kwamba ripoti hiyo itumike kama ushahidi katika kesi hii. Majaji hao hata hivyo wameelezea kwamba ripoti ya Waki itatumika kutathmini chimbuko la ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ili kupata taswira kamili ya hali ilivyokuwa na waliochochea ghasia hizo. Pingamizi zilizokuwepo awali kutoka kwa mawakili ni kwamba ripoti ya Waki haiwezi kutumika katika kesi dhidi ya Ruto na kwamba ripoti hiyo haitoshi kutoa ushahidi wa kutosha dhidi yake. Japo mawakili hao hawajazungumza kuhusu uamuzi wa hii leo, awali Karim Khan alielezea kwamba ripoti ya Waki imetoa nafasi kwa uchunguzi zaidi kutekelezwa dhidi ya Ruto na hivyo basi haiwezi kutumika kama ushahidi dhidi yake. Jumla ya mashahidi 29 wametoa ushahidi wao katika kesi hii.